Kuna msemo unaosema mtu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa endapo tu atafanya uamuzi na kuanza kufanyia kazi alichokiamua. Pengine ndivyo unavyoweza kusema ikiwa utafuatilia kisa cha binti mrembo wa miaka 18 kutoka nchini Marekani, Simone Johnson, ambaye kimsingi ni mwanamitindo. Mrembo huyu ambaye ni mtoto wa mwanamieleka maarufu Dwayne Johnson akijulikana kama The Rock, ameamua kuwa urembo na mitindo ni sehemu ya maisha yake, lakini anataka kuwa zaidi ya hapo na kuwa mwanamieleka. Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Binti huyo si tu kwamba anafuata nyayo za baba yake mzazi, bali anafuata nyayo za baba wa babu yake, mwanamieleka Peter Maivia maarufu kama High Chief. Pia anafuata nyayo za babu yake Rocky Johnson maarufu kama Soul Man. Simone ameanza mafunzo ya ubingwa wa uzito wa juu wa mchezo wa mieleka duniani unaotambuliwa na WWE. Kwa kufanya hivyo, anabeba urithi wa mieleka na kuandika historia ya kuwa vizazi vinne vya wanamieleka mastaa katika historia ya WWE. Na mnukuu, anasema ni kitu chenye maana kubwa katika maisha yangu, amesema Simone katika taarifa yake, akiongeza kuwa kufahamu familia yangu ina uhusiano binafsi na mieleka ni jambo la kipekee kwangu na najisikia mwenye bahati kubwa kuwa na fursa hii, sio tu kuwa mwanamieleka lakini pia kubeba urithi huo. WWE wenyewe walitoa habari ya binti huyo mwenye umri wa miaka 18 kuwa ni nyota wa kwanza katika mlolongo wa vizazi vinne katika historia ya WWE. Baba yake Dwayne maarufu kama The Rock alikuwa nyota wa kwanza mwanamieleka aliyekamilisha vizazi vitatu kwenye historia hiyo ya WWE. Baba wa babu yake Peter Maivia ndiyo alianza kuandika historia ya familia hiyo katika mchezo huo, kisha mtoto wake wa kiume Rocky Johnson yani Soulman na mjukuu wake Dwayne yani The Rock. Simone alitoa taarifa hiyo kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram akisema yupo tayari kufanya kazi. Babu yake Rocky Johnson alifariki mapema mwaka huu akiwa na umri wa miaka 75. Alikuwa sehemu ya timu ya wanamieleka wenye asili ya Afrika kushinda ubingwa wa uzito wa juu wa mchezo wa mieleka duniani. Ingawa anaona kupata mafanikio mengi mbele yake, bado wazazi wake wako makini kuhakikisha hajisikii kusukumwa na presha kubwa. Kutokana na kuzaliwa na wazazi maarufu, sio jambo la ajabu Simone kufuata nyayo katika eneo la burudani. Hata hivyo, binti huyo amefanikiwa kuyaweka maisha yake binafsi mbali na magazeti. Ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii na akaunti yake ya Instagram inafuatiliwa na watu zaidi ya 250,000. Simone ana uhusiano wa kipekee na baba yake na mara nyingi wameonekana wakiwa pamoja. Mara kadhaa binti huyo ameonekana akimsindikiza baba yake kwenye hafla na matukio makubwa. Katika hafla ya tuzo za 43 za People's Choice Awards, Simone akiwa amevalia gauni maridadi la rangi nyeusi, alionekana akimpongeza baba yake kwa kushinda tuzo mojawapo katika hafla hiyo. Kutokana na umaarufu wake, Simone alichaguliwa kuwa balozi wa tuzo maarufu nchini Marekani zijulikanazo kama Golden Globe Awards. Wazazi wa binti huyu wametalakiana na kwa kawaida sio rahisi kwa mtoto kukubaliana na hali ya wazazi wake kutalakiana. Lakini pia kutalakiana kwa wazazi maarufu hufanya maisha ya mtoto au watoto kuwa magumu zaidi. Hali hiyo ndiyo aliyopitia mtoto Simone kwa sababu wazazi wake waliamua kuachana akiwa na umri wa miaka 7. Hayo ndiyo yanayomhusu mwanamitindo na mwanamieleka chipukizi ambaye anatembelea nyayo za familia yake kwenye kazi hiyo yake mpya. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.